Chama changu, serikali yangu inawatendea haki wapinzani wote, na hatuwezi kupata tena rais kama huyu. Bado tunao wazee wenye busara, wenye hekima. Zamani ilikuwa hakukuwa na uhuru wa vyombo vya habari kama ulivyo leo. Amani hii haikujengwa kwa siku moja. Nchi ambayo ilikuwa inaangaliwa kwa amani ni Tanzania ni moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajawahipo kutumia madaraka yake kukandamiza upinzani ili aendelee, Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki madarakani. Kwanza, katika marais wote ambao kwa wamepita, hatujawahi kupata rais ambaye kwa ametoa uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni ya aina yoyote yale, alimradi iwe huvunji sheria, isipokuwa Mama Samia. Kwa kweli hilo jambo kalitendea haki. Kwa hivyo ni bora waseme wapinzani wanaozungumza. Mimi ni mpinzani, lakini nasema kwa kweli chama changu, serikali yangu inawatendea haki wapinzani wote. Tatizo lililopo, kuna wapinzani wanashindwa kujitathmini juu ya mwenendo wa siasa ambazo kuwa tuko nazo, na imefika pahala tokea mwaka 92 mpaka leo vyama hivyo vinarithi migogoro kila leo. Tungewaomba kwamba wajitathmini kwanza kabla ya kuzungumza chochote, na hatuwezi kupata tena rais kama huyu ikiwa haya yanayofanywa hayathaminiwi. Kwa kweli naweza tukasema Mama Samia ni mtu ambaye kuwa ametoa uhuru mpana, na tunaona kwenye mitandao mambo mengine inashindwa hata kuzungumza. Kwa hivyo kauli hiyo kwamba Mama Samia anatumia madaraka yake kuvikandamiza vyama vya upinzani, sisi tunasema hatujawahipo kukandamizwa katika siasa zetu, hatujawahipo kukandamizwa katika haki zetu, na bado tunaomba mazuri zaidi kuelekea kwenye uchaguzi. Mama Samia aufanyie upinzani ili kuhakikisha tunashiriki uchaguzi tukiwa na nguvu moja, na hilo tunaamini atalitekeleza. Lakini jambo jingine kwamba mazungumzo ambayo kwa yanazungumzwa sasa hivi kwa taasisi mbalimbali Tanzania ni namna gani ya kudumisha amani tulionayo hasa kuelekea katika uchaguzi. Kwa nini ikawa jambo hili linazungumzwa? Kwa sababu kumekuwa na viashiria ya uvunjishaji wa amani. Suala la amani ni kipaumbele kwa kila kitu. Sasa tunayoyaona, tunayoyasikia, kwa kweli ni ajenda baadhi ya vyama baada ya kuishiwa na ajenda ya kuzungumza kutokana na mwamko wa serikali kutekeleza sheria, lakini vile vile kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Kuna baadhi ya vyama mara nyingi walikuwa wamejisahau, wanaona labda ukipita uchaguzi hauji tena uchaguzi mwingine. Kwa hivyo kutafuta njia ya kuhamasisha watu kuingia katika fujo, jambo ambalo kuwa si utamaduni wetu wa Tanzania. Kwa hiyo haya ambayo kwa yanatokea, nawaambia Watanzania wenzangu, kwa njia moja ama nyingine, tusikubali kutumiwa katika mawazo ambayo kuwa sio ya kutuunganisha, sio ya kuimarisha amani tulionayo, sio ya kuimarisha umoja tulionao. Ni wajibu wetu kukumbuka Watanzania wote kwamba amani hii haikujengwa kwa siku moja. Amani hii viongozi wetu waanzilishi wa taifa hili walikuwa na wakati mgumu sana kuweza kutuweka hapa tulipo. Tumepata uhuru tukiwa na wasomi. Mtu ambaye kwa yuko na diploma anaonekana ni msomi mkubwa sana, lakini leo wakafanya hamasa viongozi wetu. Leo tuna maprofesa na wasomi wa aina zote kama ilivyo dunia, lakini hakutengeneza wasomi kuja kutuondoa katika ile misingi mikuu, ile tunu kuu tuliyokuwa nayo ya umoja, amani na mshikamano. Wasomi hawa ni kuhakikisha watatumia usomi wao kuweza kutuimarisha katika amani, umoja na mshikamano, lakini kufikia maendeleo kamili. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini sana na kauli za baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi wa dini wanaotumia lugha ya kutugawa, lugha ya kuchafua amani tulionayo. Lakini nawaambia waandishi kwamba wakumbuke tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Zamani ilikuwa hakukuwa na uhuru wa vyombo vya habari kama ulivyo leo. Nakumbuka miaka ya 90, ya 70, 80 ilikuwa magazeti, tulikuwa na magazeti kama manne tu kama sikusei. Kulikuwa na Mzalendo, Kulikuwa Daily News, Uhuru na Mfanyakazi, lakini hata television hatukuwa nayo. Lakini leo ukiniambia idadi ya magazeti yaliyopo, yani vyombo vya habari nashindwa hata kujua ni magazeti mangapi. Idadi ya vyombo vya habari vya television na mambo mengine, mitandao ya kijamii ambayo kwa amepewa uhuru wa demokrasi, kwa kweli huwezi ukaamini namna ambavyo kuwa tumefikia hatua hiyo. Kwa hivyo tuendeni na uhuru, lakini uhuru bila mipaka unaweza ukatupelekea pahala penye machafuko, kupotea kwa amani kama ambazo kwa zimepotea kwa wengine. Tunaamini bado tunao wazee wenye busara, wenye hekima. Tumemsikia mara nyingi Mheshimiwa Jakaya Kikwete anavyozungumza, huwa anawanasihi sana Watanzania, twendeni kwenye uchaguzi, lakini tulindeni amani tulionayo. Lakini mashehe ambao kuwa ni wale ambao kuwa ni wazalendo wanakuambia twendeni kwenye chaguzi pamoja na tofauti zetu za dini, lakini tuimarisheni umoja na amani tulionayo, kwa sababu hili jambo halikujengeka kirahisi. Kwa hivyo wale ambao kuwa watatumia mwivuli wa dini, wengine watatumia mwivuli wa vyama vyao kutaka kutuvuruga katika amani. Naweza nikasema Watanzania tuweni makini sana, kwa sababu huu si ustaarabu wetu. Na kwa kweli sasa hivi katika Afrika nchi ambayo kwa inaangaliwa kwa amani ni Tanzania ni moja, kwa sababu watu wengi wanakuwa ni wakimbizi, lakini wanaingia katika nchi zetu. Lakini ukiangalia nchi nyingi sasa hivi zina vita, lakini sababu ya vita hivi ni nini? Ni viongozi kutokuwa na mshikamano, lakini ni viongozi ambao kuwa wana ubinafsi, ni viongozi ambao kuwa wanabinya demokrasi. Lakini leo Tanzania imeweka uhuru wa demokrasi, lakini sio hivyo tu, inajitahidi katika mambo ya maendeleo. Ikiwa haya tunayaona kwamba hayatoshi, tunataka kuonja amani, kupotea inakuwa vipi? Ni jambo ambalo kwa haiwezekani. Huwezi ukamuona machinga anauza sumu ya panya ukamwambia unataka ujue sumu ukionja unaishi au unakufa, anataka ujue kwamba panya anakufa vipi, basi hakuna aweze kukubali. Kwa hivyo na sisi kuonja kwa amani kupotea ni sawa sawa na kumwambia machinga aonje sumu ya panya kama inaua. Kwa hivyo hatuko tayari wa Tanzania kulifanya hivyo. Jamani, pamoja na maelezo yetu kama wana ADA-TADEA, sisi tunasema usawa kwa jamii. Tunaamini serikali yetu kila mmoja inamtendea haki kwa mujibu wa sheria, lakini na sisi tuitendee haki serikali yetu kwa mujibu wa sheria kuelekea kwenye uchaguzi.